Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Magdalena Yusuf, natokea Mbezi Beach. Mimi nilikuja hapa kuna Jumapili moja. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amenitendea mambo makubwa sana. Kwa yani nimepona kwa jina la Yesu.
Ehe.
Siumwi tena.
Ukichaa umeondoka.
Ukichaa umeondoka, sipigi makelele.
Pigie Yesu makofi mengi na vigelegele. Mama, hebu tuambie mtoto alikuwaje?
Mtoto alikuwa kichaa kabisa.
Ehe.
Hali yake kwa kweli kiujumla alikuwa hali yake ni mbaya. Yaani ilikuwa hali mbaya sana.
Uponyaji wake ulitokeaje?
Uponyaji, mwanangu Joshua alinipigia simu kaniambiaje, mama mjiandae.
Ehe.
Wakati tuko nyumbani hali mbaya tunapigwa. Yaani hapa nyumbani hapa ni vuluvulu, hamna mtu kula wala kuoga wala nini, ni kazi moja tu kupigwa. Na anapofanya humo ndani Mungu mwenyewe anajua.
Mlikuwa hata muda wa kupika hamna.
Hamna muda wa kupika, hamna muda wa kufanya biashara, sisi ni kumwangalia yeye na mtoto basi.
Na kipigo mnapata.
Kipigo tunapata. Yaani ukifanya tu kidogo tu kakupiga teke. Yaani ukifanya kidogo tu ngumi.
Ehe, ikawaje sasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Joshua akatuita akasemaje, jiandaeni, mimi naandaa bajaji. Na naituma bajaji ije wachukue, kuna kanisa ambalo ni zuri sana, mtapona leo. Nikamwambia amina. Ikabidi atutafutie bajaji, tukaja hapa. Tulipokuja hapa, nyinyi wenyewe mlimuona hali yake ilikuwa mbaya sana. Sababu hata akimwangalia sura yenyewe, sura ya kusema huyu mtu hapana, yaani unasema sijui huyu mdudu gani, kwa sababu jinsi alivyo tu, nywele nywele, yaani kwa kweli alikuwa anatisha. Namshukuru Mungu kwa kweli, anaendelea vizuri kama mnavyomuona, yuko vizuri, Mungu amemponya kwa kweli, namshukuru Mungu.
Pigie Yesu makofi mengi mahali ulipo.